Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekuja tena katika darasa zetu hizi za adhkar na dua, na leo tumekuja na jambo moja adhimu, jambo moja zuri sana kwenye kuelekezana katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, lengo ya darasa zetu hizi ni watu kuacha njia ya ushirikina, badala yake kwenda kuingia katika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana watu wengi sana hivi sasa tumelala sana katika shirki, yani mtu yuko tayari kufanya mambo ya shirki ili mradi afanikiwe, lakini kumbe ziko njia sahihi ambazo kazieleza Mtume Muhammad kwamba mtu kama ataomba kwa njia hizo, basi Mwenyezi Mungu atamjibu dua zake ama atajibu maombi yake. Lakini watu wengi tumeacha njia hizo, tunakwenda katika njia ambazo sizo alizofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asa leo tumekuja na maneno mawili, tumekuja na maneno mawili mazito sana, ambayo haya uzito wake ni mkubwa mno. Hata kama utayapima katika mizani, basi mizani yake inakuwa sijui inakuwaje shekhe, mazito mno, yani mazito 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 maneno haya. Na haya si maneno yangu, haya ni maneno yake mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye hata siku moja alikuwa hazungumzi kwa matamanio yake, yani akatamani tu akasema tu, hapana. Mungu anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kwamba Muhammad alikuwa hasemi kwa matamanio yake, bali anayoyasema yote ni wahai ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfunulia, ndio anakuja na yeye anayasema. Sasa leo nataka nikupe maneno mawili haya. Maneno mawili haya ndugu yangu Muislamu, kama utadumu nayo asubuhi na ukadumu nayo haya jioni, wallahi ladhim, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi sana katika swala zima la riziki. Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali sana katika mambo yako ya siku hiyo. Mfano, labda wewe ni mkulima, labda wewe ni mchimbaji wa madini, labda wewe ni mfanyakazi, labda wewe ni mfanyabiashara. Kwa mtu mwenye kudumu na maneno haya, akasema asubuhi angalau mara 100 na akasema jioni angalau mara 100, wallahi ndugu yangu katika imani, hautaweza kulala na njaa, hautaweza kuwa fakiri. Mwenyezi Mungu atakupa riziki kwa njia ambayo mwenyewe wala hauwezi kutegemea, kama utadumu na kusema maneno haya. Wallahi lazim, ni mazito, ni mazito, ni mazito sana. Na hapa tutarudi katika maneno ya Mtume Muhammad, tutarudi katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema kalimatani, maneno mawili, maneno mawili, kalimatani, maneno mawili haya, khafifatani fil lisani, maneno mawili haya ni mepesi sana katika ulimi. Maneno mawili haya ni mepesi sana katika ulimi. Thaqilatani fil mizani, lakini maneno haya mawili ni mazito sana katika mizani. Maneno haya mawili ni mepesi katika ulimi, haya maneno, lakini thaqilatani fil mizani, maneno haya ni mazito sana katika mizani. Lakini jambo la tatu, habibatani ila rahmani, habibatani ila rahmani, lakini maneno mawili haya Mwenyezi Mungu anayapenda sana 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 sana. Naomba unisikize kwa makini sana ndugu yangu, yaani niazime fikira zako, akili yako, mawazo yako, ili uweze kuyajua ni maneno gani. Na ukiona mpaka jambo ambalo yeye mwenyewe Mungu analipenda, basi jambo hilo lina uzito sana, si la kawaida, kwa sababu la kawaida Mungu hawezi kulipenda, hawezi Mwenyezi Mungu akapenda mambo mabaya. Mtume anasema kalimatani, maneno mawili haya, khafifatani fil lisani, maneno haya mawili ni mepesi katika ulimi, lakini thaqilatani fil mizani, lakini haya maneno mawili ni mazito katika mizani.
Jambo la tatu, habibatani ila rahmani, na maneno haya mawili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda sana. Maneno gani ndugu yangu Muislamu? Hapo ndo nisikilize sasa, hapo ndo nisikilize sasa. Maneno yenyewe mawili ni haya: subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Haya ni maneno mazito, lakini ni mepesi sana kuyatamka katika ulimi wako. Nafikiri nikiwasema hapa kila mmoja maneno haya, hata kwa mtu ambaye hajasoma madrasa hafahamu, lakini ukimtajia haya maneno anaweza akayatamka na akayasema katika ulimi wake. Basi wallahi ladhim, Mtume anasema haya maneno ni mazito sana katika mizani, alafu Mwenyezi Mungu anayapenda sana sana. Habibatani ila rahman, Mungu anayapenda sana maneno haya mawili. Sikwambii kwa mtu ambaye akadumu asubuhi akasema mara 100, jioni akasema mara 100, akafanya kama uradi wake. Ikiwa maneno haya Mwenyezi Mungu anayapenda sana, basi kwa mtu mwenye kuyasema maneno haya atakuwa anapendwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana ukiwa kipenzi cha Allah, ukiwa kipenzi cha Allah, wallahi lazima Mwenyezi Mungu maisha yako atayafanya kuwa sahali, kwa sababu yale utakayekuwa wewe unayatamani kuyapata Mungu atakupa, hata kama ukuyaomba, labda anataka nyumba, anataka nini, yale utakayekuwa wewe unayatamani Mungu atakupa. Mungu anajua la mbele kabla ya wewe, midhali wewe umeyasema maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda sana. Nataka nikuongezee na jambo lingine la mwisho ambayo yafanye kwa pamoja yote haya. Siku moja Mtume ameenda msikitini kusali subhi, aliporudi akamkuta mkewe anafanya nyiradi pale. Mtume kaingia ndani, kisha akatoka tena akaenda kwa wake zake wengine, mpaka anarudi tena anamkuta mkewe amekaa pale bado anasoma nyiradi. Basi kuna maneno akamwambia, na maneno haya sio kana kama kaambiwa yeye, basi tumeambiwa hata mimi na wewe vile vile maneno haya. Maneno gani aliambiwa? Akamwambia kwamba nimeona muda mrefu umekaa hapa unafuta uradi nini, basi kuna maneno nitakufundisha. Maneno haya nayokufundisha, ukiyasema maneno haya, basi kama yatapimwa katika mizani maneno haya, ule uzito wake haifanani na maneno uliyosema wewe hapo kwa muda masaa mawili au masaa matatu, haifanani kwa maneno haya. Na mimi nataka nikupe maneno haya. Maneno haya sasa naikupa hapa yaunganishe na hayo subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Unafanyaje? Hebu sikiliza kwanza nikutajie maneno yenyewe, alafu baada hapo nikwambie jinsi gani utaunganisha. Maneno yenyewe ni haya, unasema subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi, adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Narudia tena maneno hayo, ni kusema subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Mtume anamwambia mke wake maneno haya uzito wake kama yatapimwa katika mizani, basi hayafanani na maneno uliyosema wewe kwa muda wa masaa mawili hapa. Sasa wewe cha kufanya, fanya kitu kimoja. Ukiamka asubuhi, sema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim mara 100, alafu sema maneno haya mara 10: subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Fanya ile mara 100 na hii fanya mara 10, ile mara 100 hii mara 10. Alafu baada hapo mwachie Allah subhanahu wa ta'ala, utakwenda kuona muujiza mkubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi alazim, yashike maneno haya na nenda kayafanyie kazi biidhnillahi ta'ala, utakwenda kuona muujiza na maajabu makubwa kupitia maneno haya ambayo leo nimekuelekeza muda si mrefu biidhnillahi ta'ala. Ndugu yangu, baada ya kusema hayo sasa kwa leo tuishi hapa, tukutane katika kipindi kijacho, tukutane katika darasa lingine lijalo la adhkar na dua, na inshallah tuombe dua ndugu zetu ambao ni wagonjwa wako hospitalini wanaumwa, na wale ambao wako vitandani hivi sasa wanakula wanakunywa kutumia mipira, basi tuombe dua Mwenyezi Mungu awajalie wapate salama na waweze kurudi katika shughuli zao za kawaida biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuombea dua wagonjwa ni sunna, kuwatembelea wagonjwa ni sunna ambaye amefundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu zangu katika imani, kwa leo tutaishia hapa. Tukutane katika kipindi kingine kijacho katika darasa lingine lijalo la adhkar na dua, na inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie sahali kwa kila yule ambaye atakayekuwa anafuatilia darasa zetu.
Na akasubscribe channel yetu na akalike darasa zetu biidhnillahi taala. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.